Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato mkoani Dodoma kuongeza kasi ya ujenzi ili ifikapo mwezi Septemba hadi Oktoba mwaka huu majaribio ya kuruka ndege yaanze. Profesa Mbarawa ameyasema hayo alipofanya ziara ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa njia ya kurukia ndege na ujenzi wa jengo la abiria unaotarajia kukamilika mwishoni mwa mwaka 2025.
Hichi cha ndege kitakuwa na urefu runway ile kama alivyosema engineer kilomita 3.6 na ina upana wa sentimita 60. Maana yake nini? Kwenye kategori ya viwanja vya ndege hii inaitwa kategori E, si ndio wataalamu? 4E, 4E. Na maana ndege kwa mfano Boeing 787 Dreamliner inaweza kutua, ndege 350 Airbus inaweza kutua, na ndege nyingi kubwa hapa zinaweza kutua bila matatizo. Na kama alivyosema mtaalamu kwamba kuna package mbili. Package ya kwanza ni ya ujenzi wa runway pamoja na taxiway na mambo mengine pamoja na vifaa vya kuongozea ndege like AGL, instrument landing system na kadhalika. Na gharama ya package ya kwanza ni takriban shilingi bilioni 165.4, ambayo kazi kama navyosema inaendelea vizuri. Kipindi kilichopita kulikuwa na changamoto, nyote mnajua kwamba mvua zilikuwa nyingi, lakini katika window hii ambayo mvua zimepotea, tunajaribu kumsukuma mkandarasi aweze kufanya kazi kubwa up to September, kazi za msingi ziwe zimemalizika, kwa sababu next year January hali ya hewa itabadilika tena. Kwa vile package hii inaenda vizuri na sisi tumejipanga, once package hii ikimalizika, tutaanza kuleta ndege, tutaweka temporary sijui mahema kwa ajili ya checking up na nini, ambao ni kitu cha kawaida kinafanyika. At least sasa tuweze kuifanya ile terminal yetu ya kule ama uwanja ndege wa Dodoma mjini uweze kupumua, sababu ndege zimekuwa nyingi na mahitaji ni makubwa. Kwa vile tukileta ndege kubwa, kwa mfano Boeing 737 ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 162, ile itapunguza sana, inatoa ndege mbili za kawaida kwa ndege hiyo moja. Kwa vile kazi hapa mzuri, na ndio sababu kila mara sisi tunakuja hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda. Kwa upande wa pale kama mnavyoona, kuna package ya pili ambayo ni ya jengo la abiria. Hili gharama yake kama sikosei ni bilioni 194. Jumla mradi wote basically ni bilioni 360, package zote mbili. Ukichukua gharama ya consultant ambayo ni bilioni 10.4, karibuni inakuja bilioni 370. Hii ni mradi mkubwa, ni mradi ambao utaleta mabadiliko makubwa kwenye mji wa Dodoma. Kazi kule inaendelea na tunamsukuma mkandarasi aweze kufanya kazi vizuri, lakini hata ile kama inachelewa Septemba, Oktoba, sisi tunataka kupitisha ndege kwenye runway. Sababu ni cha kawaida sana, mnaweza mkapitisha runway mkajenga temporary mahema ya muda, watu wakafanya registration, kazi ikaendelea. Kwa vile tumejipanga kuhakikisha kwamba Septemba, Oktoba kazi hapa ndege zianze kutua. Hii uwanja ndege utapokamilika utafungua sana sana mji wa Dodoma.
Hapa tulipo ni kwenye taxiway eneo la viungio, na kwa sasa pakeji hii imefikia asilimia 68.9, na tunatarajia mpaka ifikapo mwezi wa 12 tutakuwa tumeshamaliza hii miundombinu ya maeneo ya tunaita movement areas kwa ajili ya ndege kutua na kuruka.
Kutoka Dodoma, Benedict Msungu wa Daily News Digital.